Ni mwingi na hii ni ishara kwamba niko katika karibu kabisa na fukwe za bahari ya Hindi huku mkoani Mtwara, ambapo tumekuja kwenye shindano kubwa kabisa ambalo linaweka historia kwenye mkoa huu wa Korosho City, ambapo tutashuhudia Smart Challenge 2024 All Star ikifanyika katika viwanja vya Triple V, ambapo tutashuhudia msanii Dulla Makabila King of Singeli akifanya yake pale na washiriki mbalimbali kutokea Mtwara, mkoani Ruvuma pamoja na mkoani Morogoro wakionyeshana mwamba, na mshindi ataondoka na shilingi milioni 5. Tumetia kambi kwenye mji mkongwe wa hifadhi ya Mikindani, ambapo tuko na mwenyeji wetu, tutaweza kumsikia na atatupitisha kwenye maeneo baadhi ya kihistoria na kuweza kujifunza mengi na kuweza kuyajua mengi ambayo wewe mtazamaji wa Boxing Safari pengine ulikuwa hujaweza kuyaona, lakini kupitia kwenye TV yako umeweza kuyaona, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kila ambacho kiko hapa nawe unaweza kukifahamu. Nyuma yangu ndio eneo ambalo la kihistoria la mji mkongwe, na ile pale ni ofisi ya mji mkongwe Mikindani Historical Tour Office, ambapo tunaenda kukutana na mwenyeji wetu, timu nzima ya washiriki, majaji na wadau wote ambao tumeungana kwenye safari hii kuweza kufahamu machache. Twenzetu tuweze kufahamu ambayo yanajiri, tujue mambo mengi kabisa ambayo yametuleta huku.
Tuna gereza la kale, tuna soko. Hili jengo hapa lilikuwa ni soko la watumwa zamani hizo, wakati wa biashara hiyo ya utumwa ikiendelea, ila sasa limekuwa na matumizi mengine, imekuwa ni ofisi ya makumbusho ya taifa, hifadhi, kituo cha hifadhi ya mji mkongwe. So karibuni sana, tutakuwa na Mikindani tour, tutafanya tour, hatutatumia magari, tutatembea, sawa? Alafu tutaona sehemu mbalimbali, basi mnaruhusiwa picha, mnaweza kupiga na kadhalika, sawa? Kwa upande wa dini, mji huu umekuwa na dini zote mbili, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Toka miaka ya nyuma kuna sehemu kuna kanisa Katoliki, kanisa la siku nyingi sana, kuna kanisa Anglikana na kuna misikiti mbalimbali ambayo imejengwa. Mfano tuna msikiti wa Washia hapa, ibada inaendelea. Msikiti huo umejengwa mwaka 1901. Kuna msikiti wa Wahindi kwa nyuma pale, walikuwepo nao wanatumia msikiti wao. Pia tuna msikiti mbele pale wa kale wa karne ya 14. Msikiti ule ulijengwa karne ya 14 na mpaka sasa upo unaendelea kufanya kazi au watu wanaendelea kufanya ibada pale. Sawa? Basi tutaona na gereza la kale, mengine tutaongea tukiwa tunaendelea kufanya tour yetu. Karibuni sana. Tukirudi tutamalizia katika makumbusho ya Livingstone, ambapo makumbusho hii ya Livingstone imejengwa na Trade Aid na imejengwa kwa sababu ya ujio wa Dr. Livingstone. Nadhani tunamfahamu. Alifika hapa eneo hili na akakuta kuna biashara ya utumwa ikiendelea, akawa amejaribu kuzuia na kuandika barua kwa mfalme wa Uingereza kule kwamba eneo la Mikindani kuna biashara ya utumwa, hivyo ikomeshwe. Na wao walikuwa wanaikomesha ile biashara kwa sababu tayari walikuwa washagundua mashine, walikuwa washaingia kwenye ulimwengu wa viwanda, wana viwanda vingi. Kwa ile kumtumia mtu kama nguvu kazi ikawa tena sio deal kwao. Kwa hiyo wakawa wanazuia ile biashara ya utumwa isiendelee tena. Kwa hiyo yeye alivyofika hapa, alifika na mahema yake akakaa kwa siku kadhaa, basi baadaye aliweza kuondoka na kuelekea maeneo mengine ya Zambia na umauti ulimkuta kule. Hapa alifika mwaka 1866. Basi baada ya hao ndugu wengine wa Waingereza walivyofika miaka ya 90, basi walivyopewa hiyo historia Dr. Livingstone wakapenda, basi ndo wakaamua kujenga makumbusho hii. Kwa hiyo tukirudi tutaweza kuona vitu mbalimbali hapo. Sawa, karibuni sana. Tunaweza kuanza, tutapita hapa.
Fika katika eneo hili ambalo ni nyumba ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kufika hapa na kuweka makazi wakati huo miaka ya nyuma, wakati anatafuta wanachama wapya wa chama cha TANU. Aliweza kufika hapa na kuwepo. Twende tukatazame na tuweze kuona hilo eneo ambalo zamani lilikuwaje, lakini sasa hivi pia liko vipi. Hili ndio hii ndio nyumba ambayo mzee Abdalla Kidume alikuwa akiwa naishi hapa. Njoo tuone chumba cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama ambavyo unaona hapa. Miaka hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anatafuta wanachama wapya wa chama cha TANU aliweza kufika hapa na kuweka makazi kwa muda. Nyumba ya mzee Abdalla Kidume. Mimi najaribu kukaa huenda hivi vitanda vya kihistoria hivi. Mzee Abdalla Kidume alikuwa na utajiri wake wa miaka hiyo. Tupo katika hifadhi ya Mji Mkongwe, bado tunaendelea kuangalia maeneo tofauti tofauti katika eneo hili la Mikindani na tukipata historia kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye anaendelea kutuonesha maeneo haya ya hifadhi, Brighton Kawiche. So tuendelee tuungane naye ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo wewe ulikuwa huyajui, utajua kupitia Bongo Boxing TV, chimbo la machampion. Yes bana, mitaa inajieleza, kata mitaa ya tarafa ya Mikindani, mtaa wa Livingstone. Kama unavyoona hapa kwenye kibango, mitaa kadha wa kadha ya maeneo haya ambayo imeorozeshwa hapa. Naona mtaa wa Aikata, kata Kisungure, mtaa wa Kisungure A na Kisungure B, kata ya Jangwani wananchi, na mtaa wa Mtangashari, mtaa wa Mchangani, mtaa wa Mauta, mtaa wa Mirumba, mtaa wa Mabatini, mtaa wa Ruweru, mtaa wa Dimbuzi na mingine mingine ambayo kama ambavyo unaona hapa inajionyesha, ikiashiria kwamba bado tuko katika mji huu mkongwe wa kihistoria, tukiendelea kufahamu mengi ambayo yapo na yanapatikana kupitia mtaa huu. Endelea kuwepo nasi kwenye Bongo Boxing TV tukiendelea kukupa update na kuyafahamu mengi ambayo yanajiri katika mkoa huu wa Mtwara. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, mimi naitwa Victor Dennis. Tuendelee kupata historia adhimu kabisa na tamu kwenye eneo hili. Bado tukiwa katika eneo hili la kihistoria tukiweza kupata historia adhimu kabisa ambayo inapatikana katika eneo hili la mji mkongwe wa Mikindani. Niko na mwenyeji wangu hapa, atanieleza machache ambayo pengine mimi siyajui, hasa mimi mtoto wa 2000. Mambo
Poa, mambo.
safi, uko poa?
Niko poa.
Mbona kama sauti yako ndogo hivi?
Poa.
Poa, pole sana. Pengine labda mtazamaji wa Boxing Safari TV anataka kufahamu machache kuhusiana na hiki ambacho kinapatikana hapa. Tuweze kutuonesha na kutuelezea kwa ufupi.
Kwa majina naitwa Jamila Mohamed, ni msimamizi wa makumbusho. Makumbusho yetu imefunguliwa 2018 na shirika la Trade Aid na ina vyumba vya maonyesho vitatu. Chumba cha kwanza ni hicho kama kinavyoonekana, kinaelezea kuhusu Wamakonde na utamaduni wao.
Ukisimama nchare, ukikaa nchare.
Hakuna hiyo ba.
Yeah. Okay, sawa.
Lakini pia hapa ni sehemu ya mapokezi, tunakuwa na kitabu cha wageni, tunakuwa na misemo ya pwani ambayo hii wageni wetu wakishafika wanaanza kukaribishwa na misemo ya pwani ambayo inakuwa na ujumbe ambao unamlenga huyo mhusika ambaye amechukua. Lakini vile vile kuna picha hapo ya Mji Mkongwe Mikindani ya kale ambayo imechorwa na Crispa Kuchere kama inavyoonekana.
Okay.
Na hapa pia tunakuwa na vitendawili hasa kwa ajili ya wanafunzi wa shule. Ndio. Lakini pia hapa ni free, hamna kiingilio, lakini tuna sanduku letu la michango kwa ajili ya kuendeleza makumbusho haya. Unakaribishwa. Karibu.
Pale naona kuna watu wana vitu fulani hapa kwenye njoo nipe hii story ya Kimakonde. Unajua mimi ni Makonde pia. Kwa nielezee. Si unajua sisi watoto 2000.
Na mimi mtoto wa 2000 kama wewe.
Pengine labda tupate kwa ufupi kitu ambacho kina yes.
Aha. Hiki ni chumba ambacho kinaelezea utamaduni wa Makonde.
Lakini pia tuna hili kabati namba A ambalo lina vinyago mbalimbali kama vinavyoonekana. Wamakonde wana ngoma zao ambazo zinaitwa mapiko. Kwa walikuwa wanatumia mapiko kufikisha ujumbe katika jamii zao, aidha kuelimisha, kuburudisha, kuonya na kukataza pia. Kuna hicho cha mjamzito, ilikuwa kina mcheza ngoma anavaa, anawaonya mabinti wadogo wasijihusishe na ngono zembe, kwa maana wanaweza kupata ujauzito akapata shida wakati wa kujifungua. Lakini vile vile alikuwa anavaa na inaonya au inafundisha kwamba mjamzito hutakiwi kula vyakula vyenye asili ya protini ikiwemo mayai. Kwa maana unaambiwa kila mayai mtoto anaweza kazaliwa bila nywele. Ila ilikuwa wanafanya hivyo kutokana na wakati huo hakukuwa na hospitali. Kwa hiyo hakukuwa na operation. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa mama anaweza akashindwa kujifungua, wote wakafariki, mama na mtoto. Lakini vile vile kuna kile ambacho kama kimevaa kitu hapa, ndonya, na ile ambayo imechanja chale. Wanasema zamani za kale karibu Wamakonde wote wa kike na wa kiume walipigwa chale ambazo zinaitwa dinembo.
Linembo.
Yes. Dinembo ni pambo Kiswahili chako.
Oh, dinembo.
Yes, dinembo. Ni pambo kwa Kiswahili, lakini ilikuwa ni urembo. Ilikuwa ni urembo kwa wakati huo, vijana walikuwa wanachanja, wanachonga meno, wanatoboa vipini, ilikuwa ni sehemu ya urembo. Lakini baada ya biashara ya utumwa kushamili, ikawa ni kama ni njia mojawapo yao kujilinda dhidi ya utumwa. Kwa maana wale wanunuaji wa watumwa walikuwa hawachukui ambao wanachanja. Kwa hiyo ikawa inawalinda dhidi ya utumwa
Okay. Mbinu ya kiufundi hiyo.
Ila sababu kuu ilikuwa ni urembo, sio kuepuka utumwa. Ila baada ya utumwa kuja, hawa wakawa hawatakiwi tena. Kwa hiyo ikawa pia nao imewalinda wasiende kwenye biashara ya utumwa. Na hapa pia kuna vitambaa vya magome au nguo za magome ya miti, ni aina ya nguo za kwanza pia kuvaliwa na binadamu. Lakini vile vile Wamakonde walivaa katika sherehe zao za jadi.
Unyago nini, jando.
Kama hivyo ngoma za asili. Na hapa pia kuna jiwe la kusagia nafaka. Sana sana huku kwetu tunatumia kusagia mtama. Ili ule wali mzuri wa mtama ule ile supa lazima usage. Upate ule mtama mdogo mdogo ndio unakuwa unapikika vizuri. Lakini pale kuna ungo au chipepeta au chielo kwa Kimakonde. Chielo.
Chiero. Okay.
Yes, chielo. Hiyo pia inatumika kwa ajili ya kuchambulia nafaka nafaka pamoja na vyakula mbalimbali. Lakini vile vile mzungu yeye aligundua ndege. Kwa hiyo na sisi tukatengeneza ndege yetu hii hapa ambayo inaruka kwa wakati maalum, sio ile pale, simkwambia chielo ile.
Iko wapi hiyo ndege? Okay, yani kupepetea lakini pia ni ndege.
Ehe. Lakini pia baada ya mzungu kutengeneza ndege ya kwake ile ambayo ina muda na sisi tukaamua kuibuni ya kwetu ambayo inakuwa na muda maalum wa kuruka, sio inarukaruka tu kila usiku tu.
Siku tu peke yake. Okay, na hivi ni ishara ya kwamba
Ukifika muda Hey, na hapa pia kuna hii nyumba mnavyoiona, nyumba ambayo imejengwa ndani, ni aina ya nyumba za asili za Wamakonde ambazo zinajengwa kwa kutumia miti, fito, kamba na wanagandikwa kwa kutumia udongo na mawe. Kwa wakati wenye uwezo sasa hivi wanachapia, zinakuwa katika muonekano mzuri. Najua wanakuwa wanawezeka nyasi au makuti, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, watu wanaweka bati. Na wale sana watumie nyasi wanatumia makuti. Lakini pia katika ndani ya hizo nyumba kunakuwa na vitanda vya kulalia. Hiki ni kitanda cha kamba ambacho kinatumika kulalia, na huu mkeka unatumika kama sehemu ya godoro, kwa maana mtu anatandika alafu analala.
kama hiki. Okay.
Na hii hapa ni feni ya mkono au kipepeo. Kwa ajili ya
Wakati kama huu wa joto kali
watu wanatumia kujipepea. Lakini na hii hapa ni fagio kwa ajili ya kufagilia ndani, na hilo ni jiko ambayo mafiga yake yametengenezwa na udongo wa kichuguu au mafiga ya ucheche, nchwa.
kuna.
Na kuna ile miti ya kuwashia moto inatumika kama viberiti, kwa maana unapekecha, unaweka hapo nyasi zako kavu, unawasha moto, unaendelea na mapishi yako.
Kwa hiyo pale sasa hivi tukisema tuwashe kitu kinawaka.
Jaribu unakaribia.
Ulimbo na ulimbombwe.
Ulindi sio ulimbo.
Nini?
Ulindi.
Ulindi. Okay, Ulindi na Ulimbombo. Asha Kabuga, nafikiri unakuwa unaona hapo wewe mwenyewe. Zamani tulikuwa tunatumia hivi sisi watu wa kale. Nyinyi sasa hivi mnatumia viberiti na viwashio vya namna yake. Dada Jamila ametueleza mazuri kwenye hifadhi hii ambayo inapatikana katika mji mkongwe wa Mikindani, lakini pia tuwatafute washiriki wawili watatu ili tuweze kupiga nao story, watuambie hasa wao wamejifunza nini hasa ambao twende huko tutakutana nao washiriki na tutaweza kufahamu wao wamejifunza nini. Niko na mmoja ya washiriki wa Smart Gin Challenge hapa. Mzee amepoa sana, unyama ni mwingi sana, kodi zimetisha, yuko fresh yani.
Kiashiria kwamba unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kweli kweli.
Uko fresh.
Yeah, of course.
Vibe liko sawa.
Vibe liko poa, tunamshukuru Mungu.
Leo tuko katika mji mkongwe huu. Tumepata nafasi ya kutembea, kuona, kupata historia adhimu. Pengine unalipi wewe la kuambia ambao wanakutazama kupitia Bongo Boxing TV?
Nawakumbusha kwamba mtu anapopata nafasi ni vizuri kufanya utalii wa ndani kwa sababu tuna mambo mengi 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 ambayo pia serikali nayo inajitahidi kutuletea karibu, lakini yani mengine yanatupita. Kwa hiyo watu wanapopata nafasi watembelee Mtwara kwa sababu tuna vivutio vingi hapa tu Mikindani, lakini kuna maeneo mengine na mengine ambayo hata huenda tukakosa kubahatika kufika. Kwa hiyo wafike tu waje kujisomea historia.
Watu wanajiuliza mshiriki anatokea wapi?
Na mimi natokea Morogoro, naitwa Suti, mshiriki kutoka Morogoro. Yes.
Morogoro hamna bahari, tumeiona bahari hapa Mtwara. Tumeenjoy sana.
Morogoro hatuna shida na bahari kwa sababu tuna Mindu, fukwe tosha ule pia. Bahari hatuna shida nayo.
Salamu gani tunawapa ambao wanakutazama mashabiki zako kuelekea kwenye usiku wa kesho ambapo mshindi mmoja atapatikana?
Nawaambia tu wafuatilie kwa sababu kesho mambo ni mazuri. I think kila mshiriki amejiandaa vya kutosha kwenye package yake. Kwa hiyo kesho kupitia Boxing Safari Azam TV pale tutakuwa live kuanzia mishale ya saa 12 mpaka midi fulani ya usiku sana.
Stage moja tuna share na mwanetu King of Singeli. Kwako imekaaje hii mzee?
Hii inaleta raza tofauti kwa sababu tunahitaji vibe za raza tofauti tofauti, kwa sababu hata pia sisi tuna washiriki wa Singeli, hivyo na yeye anatia nguvu pale kwa pia wadau wajitokeze kwa wingi. Mimi nafikiri ni hivyo tu.
Wape kidogo na kutazama hapo. Kidogo, wape kidogo mashabiki zako.
Toka aondoke ameniachia stori ya safari, nikiwa na huzuni moyoni, sina wasiwasi.
Basi basi basi. Bwana, hizo zote ni burudani ambazo tutazipata siku ya kesho pale Triple V. Mwamba vipi?
Poa poa.
Umepoa sana mwanangu.
Shukrani.
Kodi zimezingatiwa.
Kidogo.
Tuambie ni mshiriki kutokea wapi?
Mimi ni mshiriki kutoka mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea, ni mwakilishi kutoka huko.
Tuko mji mkongwe leo hapa, tumepita, tumeonaona vitu kadha wa kadha. Pengine kipi ambacho wewe kimekuvutia na umekingamua kwako kinabaki kama sehemu ya historia?
Sana sana ni vyakula vya asili ambavyo vilikuwa vinatumika na babu zetu, kama vile ulezi na vyakula vingi na vitu vingi pia nimejifunza kupitia hapa Mikindani.
Kesho watu wako wa Ruvuma watarajie kipi ambacho unaenda kuonesha cha namna yake?
Watarajia mambo mazuri kutoka kwangu kwa sababu nimejipanga, nimefanya mazoezi vizuri na pia nimeomba Mungu, si unajua kila hatua wanasema dua.
Kila sahihi kabisa.
Naam, naam.
Tuambie, tuwape kidogo, tuwape kidogo.
Sio leo tu, takupenda milele daima, ni ukweli mtupu, nishazama kwako mazima. Mwanamke mwenye uzuri wa asili, daima we na mimi, achana nao wapiteni.
Asante sana, asante sana. Hayo yote unapata siku ya kesho, mwanangu atafanya yake pale. Niko na mwanadada hapa pia, Hazi Yuse, amekula kodi fulani hivi, amewaka kwanza, umeona? Ametisha sana. Waambie tuko mji mkongwe, tumetembea, tumeweza kuona maeneo tofauti tofauti, pengine hasa kipi ambacho umekingamua kama sehemu yako ya kihistoria tunaondoka nacho?
Kwanza nimejionea bandari mpya kabisa ambayo ni bandari ya kwanza kabisa Mtwara kabla hii ya kisasa. Pia tumejifunza vitu vingi, tumeona hapa ndani vitu vya kale, yani huku ni kuzuri sana, nimekupenda sana, yani kuna upepo mzuri.
Kunavutia. As you see. Pengine wanataka kujua ni mshiriki unaitwa nani na unatokea mkoa gani, na pengine kesho unawaambia nini pale Triple V?
Mimi naitwa Official Sekela, nimetokea Songea, mkoa wa Ruvuma. Jamani, kesho moto unakwenda kuwaka.
Stage itakuwa ndogo.
Yaani
Hebu tuwape kidogo kionjo.
na kama ubadili ya bayana, umeniumbua, umeniaziri, umeniacha mnyama na guo umenivua.
Bwana, mambo mazuri kabisa haya ambayo kesho utashuhudia live kupitia Bongo Boxing TV. I say, usiondoke karibu na TV yako. Mwamba ni aje?
Kama kaa bro.
Kodi zimezingatiwa, umeswitch nini ile kinyamwezi zaidi.
Kidogo kidogo.
Tunatembea kama nani yani?
Naitwa Kailan na ni mwakilishi kutoka Songea, Songea mjini ya.
Kairani. Okay. Tumewaletea nini watu wa Mtwara huko?
Watu wa Mtwara nimewaletea vitu vipya, nimewaletea ladha tofauti nadhani. Wenyewe wataonea kesho.
Ni au sio?
Yeah.
Pengine leo tuko katika eneo hili la mji mkongwe.
Yeah.
Tumetembelea, tumeweza kuona hasa sisi watoto wa 2000 ambao hatukuwepo huko nyuma, mashangazi watakuwa wananielewa na wajomba huko. Kipi ambacho tunakichukua kama sehemu yetu ya historia ambacho tukirudi kwetu Ruvuma tutawaambia wengine ambao hawajawahi kufika sehemu hii?
Cha kwanza kabisa na maelezo mengi sana kupitia gereza la watumwa. Yaani hicho kitu kimenikaa sana kichwani na maelezo mengi sana. Nikirudi nyumbani nadhani nitawasimulia vizuri kiundani, kiundani na machumvi chumvi mengi sana ya.
Okay. Zile ndimu ndimu yani kwamba
Ndimu ndimu kwamba kuna lile gereza lile alikuwa na mtu fulani ya hivyo. Nimeenjoy sana, nimefurahi sana mazingira huku, mandhari, nimeona the way wazee wetu wa zamani walivyokuwa wanaishi. Yeah, nimeenjoy hivyo.
kitu kizuri na mimi nimependa pia iko, lakini kesho tuna share stage moja na King of Singeli Dulla Makabila kwenye ardhi ya Mtwara, Korosho City.
Yeah.
Kwako imekaaje hii?
Imekaa unyama sana.
Au si?
Imekaa poa sana. Yeah.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Tuwape burudani kidogo.
Agada asi sabos ki jajo bunga to brigandonte atingo ki valar kodigo oi avi vetu mirada yaftava jamar nome wese welcoming que eu vou aceito tu me semira yo soy me dar le voy a sicarongo ni noni pra asoro coro plazo soro sira pluso. Oh yeah, me makutale la telore mas le voy a sicarongo ni noni pra soro coro plazo soro sira pluso despacito.
Pasito. Bwana, hii hata mimi imenichukua kidogo na natarajia kuona vitu vingi sana siku ya kesho. Nikwambie tu usikose pale Triple V kitawaka, kita happen. Ni sehemu moja ambayo itakuwa ya kinyamwezi sana. Endelea kufuatilia matukio haya kupitia TV yako ya Bongo Boxing TV, kupitia channel kwenye Hadha channel pale. Ukiingia tafuta Bongo Boxing TV, hakikisha kama haipatikani, hakikisha kwamba unafanya auto searching kuweza kuipata ikiwa kwenye quality ya 60%. Mimi nikwambie tu haya ni machache ambayo umeona zaidi ya siku ya kesho kitawaka. King of Singeli Dulla Makabila, tutaweza kuyafahamu mengi sana, usikose mwanangu. Mimi naitwa Victor Dennis, nyuma kamera bado niko na Sport Lady Hasha Kabuga.